Hello traders, leo tunaenda kuangalia V75 inaenda kufanya nini tena. Video iliyopita nilionyesha hii zone hapa, nilichora. Ukitaka kuona jinsi gani nilizichora hizi zone, angalia video ambayo iliyopita ya V75 ambayo nilikuwa nimeupload. Kwa hiyo tuliangalia kwamba soko lilipofika kwenye hii zone likawa limetengeneza structure hivi, kwa hiyo tulibuy hapa. Pia kwa soko lilivyokuwa linashuka likaja likaanza kutengeneza structure hapa, reversal structure ikatengeneza, then hapa ikabuy, ikaja ikashuka, ikabuy tena, ikashuka. Kwa hiyo tunaona hii zone sasa hivi imevunjwa. Kwa kama hii zone imevunjwa, maana yake ni nini? Either inaendelea kushuka au hii inaweza ikawa ni kama tu ikawa ni ka fake breakout, alafu soko linaweza likafanyaje likageuka. Lakini hapa cha msingi ni kuingia kwenye time frame ndogo. Hii level hapa nimeiadi leo kwa sababu ya ukiangalia ukiwa kwenye H1 soko linakupa range ya daily. Nani hii kutoka hapa mpaka hapa ni range ya daily, ni siku moja. So the lowest point ambayo soko jana lilimove ni hii hapa point. Ni hapa hapa, hii the lowest point. Hizi za huku nyuma, hizi za huku hivi sizi consider kwa sababu gani hapa? Kwa sababu tayari hapa ni hii zone strong ya kwenye time frame kubwa. Hizi black line nzito hizi ni zone strong za kwenye time frame kubwa ambayo nilichorea huko nyuma huko nikiwa kwenye time frame ndogo. Kwa hiyo hapa na consider hii low ya jana kwa sababu hizi zote hii low ya lini sijui ya majuzi hii iko kwenye buffer zone kati ya hii zone yangu strong ya kwenye time frame kubwa na hii hapa ambayo nimechora leo, hiki kibuffer zone hichi, umeona? Kwa hiyo ndio maana nasema hapa hii inaweza ikawa tu kama kuvunja hii nani hapa, kuvunja hii zone inaweza kaa tu kama nimefanya labda fake breakout, lakini cha kuangalia sasa hivi hapa, maanake jana the lowest point walioitengeneza ni hii hapa. Unaangalia tu nani ambayo current, siwezi nikaanza kuconsider hiyo kwa sababu hii siku zishapita kama ngapi, lakini naangalia hii ya jana. Mimi ndo ninavyofanyaga. Kwa hiyo naangalia hii previous low ya jana, sababu soko hapa ndo na lenyewe ndo limeanza, kwa sababu ili lije litoke limalize hii range ya hichi kibox cha daily, maana mpaka kesho saa 9 alfajiri candle mpya inapoanza inakuwa isharukia upande huu hapa. Umeona? Kwa hiyo hapa tunaangalia hapa patafanya nini, kwa sababu level ya jana imetengenezwa low ya jana. Kwa hiyo wanaposhuka hivi maana yake wanakutana na hii low ya jana. Umeona? Kwa hiyo ukiconsider hii hapa tayari na yenyewe wanakuwa kama washaivunja hii ya majuzi hapa hii. Wamevunja kidogo. Lakini ni hii low ya jana kwamba waliitengeneza, kwa wanakuja wanaitest. Je, wataitest hapa? Umeona? Ndio tunachoangalia. Kwa hiyo ukiingia kwenye time frame ndogo 15 minutes unaangalia hapa. Umeona? Kwa hapo unachosubiria ni kitu kimoja tu, kwamba wakiitest hii low, ukitokea rejection ukapata confirmation, unafanyaje? Unabuy. Umeona? Unabuy, lakini target inabidi iwe, yani kisheria target inabidi unapobuy hapa sasa hivi, kwa sababu linavyopanda hivi zone ambayo inakuja kukutana nao ni hii zone strong kwanza hii, umeona? Kwa hiyo wewe huwezi jua, wanaweza ka reject hapa wakafanyaje, wakashuka. Umeona? Wakawa tu walikuja kuretest hii, wakarudi wapande, wamekuja kukutana na hii zone strong ambayo wameivunja, wakawa rejected hapa, watashuka. Umeona? Watashuka mpaka huku, mpaka huku. Umeona? Kwa hiyo hapa cha msingi ukibuy hapa, unapobuy maana yake ni nini? Ukibuy hapa target yako iwe ni kwenye hii zone, na kama hapa ikibuy mpaka hapa kwenye hii zone kwa V75 ni pips nyingi, umeona? Kwa V75 ni pips nyingi. Kwa hiyo hapa unapo, kwa sababu hiki kipini tayari kina hii pin imeonyesha rejection kwenye hiyo kwa sababu ya low ya jana. Kwa maana yake kuna rejection hapa inaonekana. Umeona? Kwa hiyo ukibuy hapa unabuy mpaka hapa. Kwa hiyo kama mtu ukibuy sasa hivi maana yake target ni hapa. Ila wakati wanabuy hii zone ikawa ikaonyesha imevunjwa, unasubiria je retest, kisha kuja ku retest itapanda kuja kutest hiyo hii trend line na trend line iko kwa hivyo. Kwa hiyo kama hapo wewe unahisi kwamba uelewi elewi, pointi nzuri ya kuja kuingia ni hii, ikishavunja iki break hii zone tena, unaisubiria ije retest, ukipata confirmation unabuy. Umeona? Tofauti na hapo, tofauti na hivyo, ukiingia sasa hivi manake ni umeamua tu una calculate tu risk. Kama hapa sasa hivi mimi navizia tu, naweza iza nikaseti pending order hapa au nikafanyaje nikaingia. Kwa hiyo nikiingia stop loss nakuja naiweka somewhere hapa chini ya hii hapa hivi, umeona, naiweka somewhere here. Kwa maana yake wakipanda target itakupo hapa. Mimi napenda kuchukua partial, then kinachobaki naweka kwenye break even, kisha wakija wakivunja tena wakiretest hapa naingia na lot yangu nayoingia nayo hivyo hivyo. Wakifika huku na take partial, naweka tena kwenye break even, au naangalia kwamba ni lock profit, inategemea na setup ambayo nakuta naiona kwa muda huo. Kwa hiyo V75 iko hivyo, maana yake ikishindwa kuvunja hii zone, ikishindwa kuvunja hii zone ya 29 28 88.17 na kuretest, maana yake V itaendelea kushuka. Maana yake V itashindwa kuendelea, kwa sababu maana yake ikishindwa kuvunja, maana yake na kuretest, maana yake inaweza ikavunja ikafanya fake. Ndio maana inabidi usubirie retest. Inaweza ikavunja ikafanya fake, alafu wakati inarudi, ndio maana tunasubiria wakati inarudi ili itafanya retracement hapa, itaonyesha rejection, then ukipata confirmation na buy. Sababu inaweza ikavunja ikawa imefanya fake na yenyewe ikafanya ikashuka, umeona, ikavunja tena, wakati inarudi ikaivunja tena hizo, umeona, ikavunja inaporomoka. Kwa hiyo cha msingi ni hicho, kusubiria kama ni nani, kama ni buy usubirie. Kama ni buy hapo ukipata confirmation next TP yako iwe hapa au lock profit whatever, usikilizia. Ila pointi nzuri ni kwamba ikivunja hii zone, ikija ikiretest, una buy. Una buy. Una buy vizuri tu. Kwa V75 nataka niongelee hivyo kwa sababu hii ndo mwezi mpya umeanza, na hii ilikuwa inaonyesha yani hii ni buy setup of course, lakini bado yani uwaga soko likitaka kubadilisha direction, afu kama lilikuwa kwenye nani trend fulani, huwa kuna noises nyingi zinatokea sana muda mrefu, umeona. Kwa kama hizi ni kama hii inakuja inapanda, manake hizi noises zimefanyika toka wiki, toka Jumatatu ilivyoanza hapa, hizi kelele za hapa, umeona. Kwa hiyo soko likiwa linageuka huwa haligeuki kirahisi hivyo. Kwa kuna noises hapa zinakuwa zinatokea, umeona. Basi kwa hiyo V75 iko hivyo. Vizia set kama ni buy ivunje hii kiretest una buy, umeona. Ikifeli kuvunja hii, maana yake itaendelea kuseli, maana yake itafika huku itarudi, inaweza ikaja kalitest tena hii zone ya jana ya daily. Ukipata tunakuja nayo hadi hapa chini. Ukimaliza hivyo unaangalia tena, una modify setup, unaangalia inaenda wapi tena hivyo hivyo. Kwa hiyo V75 iko hivyo, inaweza ikabuy au ikasell, lakini unasubiria tu, ni kusubiria tu confirmation kwamba hizi zone hapa Hasa hasa hii major, hii zone ya kwenye time frame kubwa hii kivunjwa, sababu hii inaonekana ni kama buffer zone tu, soko sehemu yake ya kujidai maana yake. Kwa hiyo hii zone ikivunjwa, ikiretest itabuy, ikifeli ikaja ikaishia tu somewhere hapa, au ikafanya ka fake breakout ikaanza tena kurudi, basi kuna uwezekano mkubwa sana ikafanyaje, ikasell. Lakini pia wakati inavyorudi hivi huku juu, inavyorudi huku juu hivi, labda ikaishia somewhere hapo, ikashindwa kunani, ikaanza tena kurudi, ikiwa inarudi kama hapo likosa entry, tulia, watarudi tu kuja kufanya nani, watarudi tu kuja kufanya correction hapa au tena kwenye zone hivyo vyote, yani kuna fujo fulani hivi hapa wataanza kuzitengeneza. Lakini wakisha fail hapo, manake wakiwa wamefeli hapa kupanda wakawa nashuka, inabidi una modify labda setup kidogo, umeona, labda unaweza consider trend line ya kutoka hapa hivi, umeona, ukaichora. Kwa hiyo yani cha msingi ni kwamba retracement hizi zitokee kwenye hizi sheria, ni kwamba zone kama ni support imevunjwa au resistance, usubirie ije soko lifanye retracement, ukipata rejection unapata entry. Basi hiyo ndio sheria za price action, kwamba ni unaona setup, unasubiria ifanyaje itokee. Ikishatokea, yani kama hapa hivi tunavyochora hizi projection kwamba nasema okay, kama ni buy maana nasubiria pap soko livunje lije lifanyaje li retest ndio nifanyaje ni buy. Umeona? Inabidi usubirie hicho kitu kitokee, kwa sababu hapa wewe umechora wewe tu kwa projection zako unavyoona wewe kwenye akili yako kwamba soko kutokana na structure iliyoweka hapo na iko kwenye zone ambazo ni strong, basi kuna kitu kinaweza kikatokea. Kwa hiyo inabidi usubirie hizo projection zitu soko lilichore. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba soko livunje zone hii lije kulitest kwa staili yoyote. So lazima kama hivi mtu unavochora hivi kwamba eti liende tu hivi alafu lirudi sijui hivi. Yani cha msingi ni linavyorudi kuna nini kuja kwa sababu soko linaweza likatoka hapa lisipushi hapa tu hivi likapush na momentum ya hatari vu vu vu, haijaja kulitest huku limekimbia sana, lakini mwisho wa siku jua kama wamevunja hii zone lazima warudi ujofanye kulitest hata kama sio leo. Umeona? Kwa hiyo cha msingi ni kwamba retracement hii zone ikishavunjwa retracement ije kutokea hapa. Umeona? Kwa hiyo sio lazima ivunjwe labda kwa staili hii. Yaani kuna kelele kelele zinaweza zikatokea hapa hapa then ikavunjwa. Kwa hiyo nasubiria retracement itokee. Kwa hizo projection zilizokuwa zinachora ni kwamba tu tunaonyesha kwamba maana yake hapa soko li nani livunje li test hii zone, ukipata confirmation una buy. Umeona? Na huku hivyo hivyo likivunja, maana yake hapa likafeli kupanda likaja likavunja, labda lika reject hapa hivi likaja likavunja, unasubiria ifanyaje? Utasubiria pia hii zone ije kufanyaje? Hii zone ya nani? Ya hii ya jana nyekundu ya daily. Maana yake wakati linarudi huku hivi maana yake na yenyewe itakuwa imeivunja. Kwa sababu sasa hivi hapa wanaonyesha kwamba kuna rejection. Kwa hiyo na yenyewe lazima usubiri ufanye. Waje wakiretest, ukipata nani? Ukipata confirmation basi unaingia una nani? Una sell hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo yani. Na ukisell hapa target maana yake ni hiki hapa hivi. Kwa hiyo V75 iko hivyo. Ni kusubiria tu hapo uone kitu gani kinatokea. Confirmation ndio ya kusubiria. Kwa hiyo hapa mimi naivizia kwenye 15 minutes. Hapa. Target hapa ya kwanza. Ikivunja huko ndo vizuri, wakivunja hizo zone nyeusi.